Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Romy Jons,
RJ the DJ.
kaka wa Diamond bwana.
Okay.
E bwana, na yeye ameonekana yupo hapa sehemu ambapo wanauzia vitu vya urembo. E bwana, mavyeni, mapete, manini kama yote.
Okay.
So ni ameingia hapo bwana, naona na yeye anahesabu hapa mabegi, anahesabu dola na yeye dola mia mia tu za kutosha ili aweze kununua kitu fulani.
Za kutosha. Vizuri sana vijana. Vijana wako vizuri sana hawa. Wanaishi zafikia watu wa Marekani hawa.
Mwanangu.
Eh?
Alafu hawa jamaa wenyewe watakagi zile sijui dola 20 20 sijui 10 10 sijui.
Dola 100 sisi kujidhalilisha. Yaani hizo ni kujidhalilisha zile.
Mbona Harmonize alifanya mwanangu? Yeye tatizo nyie ndo WCB.
Amna, zile unajua zile inaonekana watakuchukua kwa itakuwa na ile dola 100 kwamba hapa nimeshikia 200,000. Yaani hapo dola sasa ukichukua ile dola 1 maana unashikilia 2,000 inakuwa sio shikaji. Unakuwa bora uchukue tu pesa nyingi. Bora hata kama una zile dola 100 100, kama una dola moja moja nyingi, unaweza kuzibadilisha, naomba dola 100 100. Anakupata kama ni tano fresh unakaa nazo. Heshima kidogo anakwambia mjini hapo.
Sasa hebu tuangalie jamani hapo hiyo video ambayo Romy Jons kaweza kuiposti.
Join this. Okay. Please ultrasound scheme, ultrasound scheme. This one, join this. Okay. Please ultrasound scheme, ultrasound scheme. This one.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia ni burungutu.
Ni pesa nyingi sana.
Ni kibunda.
Hapo ni kama ni zaidi ni kama hata inaweza kufika hata dola hata 2,000 hivi nafika kabisa au 30.
Ni fungu. Ni kitita. Watu nimetaja hapo majina mwanangu hadi nimejishangaa kwamba kwa majina watu walikuwa wanayasema walikuwa wanatafuta nini? Burungutu, kitita, fungu.
Amenipatia fungu.
Sasa hapa Romy Jons baada ya kupostiwa video akaja akaandika kwamba kakake Mondi akihesabu pesa za mdogo wake na yeye anunuliwe hata pete ili asipate kansa ya kidole.
Kumbe sio zake, ni za mdogo wake.
Yaani tunajua nini Romy Jons unajua atakagi take mashofu.
Hataki mashofu makuonyesha nini nini, ila washikaji wana hela. Romy Jons akwambia kwamba Mwamba nakukubali sana Diamond, anamtaga Mwamba kwa sababu bila wewe hatujui kwenye sisi tungekuwa wapi. Na anakuwa anashauri sana watu mtakuwa wawekeze kwenye mziki kwa sababu mziki unalipa. Hata wale matajiri watafute namna connection ya kwenda kuwekeza nguvu kule hata Marekani, watu kwenda wao wanaandaa waenda kupiga mashow kule wanapata hela ndefu. Wanasema mziki una faida sana. Mziki una hela sana. Kwa hiyo mdogo wake anamuona na siku hizi anamiliki mapesa kwa sababu ya mziki. Kwa hiyo mziki ni kila kitu, ni ajira tosha. Yeye anakula, anaendesha familia yake kwa sababu ya mziki. Diamond anaendesha maisha yake kwa sababu ya mziki. Mama Dangote anaishi vizuri kwa sababu ya mziki. Yaani ile familia nzima si wana maisha poa kwa sababu ya mziki wa mtoto wao.
Esma akaja akacheka sana hapa akasema fala wewe. Huyu sasa kwamba dada mambo, kwamba mambo dada Esma, ongea na serikali uanze kuzungumza English. Tanzania ni wanauzi sana na Kiswahili. Anasema sasa hivi ni mambo ya digital bwana.
Digital please. Kwa hiyo inabidi ajifunze na Kiingereza.
Ongea na serikali uanze kuzungumza English.
Tanzania tunaweza kuzungumza asini nataka Kiingereza, Kiswahili to the global.
Huyu hapa sasa kwamba Esma na wewe omba ununuliwe hata eleni ili usipate kansa masikio.
Esma yuko vizuri. Esma ana hela. Esma alimzadia kakake iPhone 13 Pro Max kabisa ya milioni 4, anampa Diamond mpya kwa sababu ilikuwa ndo zimeingia na akasema kama nampa kakaangu. Unajua mtu anayekupa zawadi ya milioni 4 ogopa sana. Yeye yuko vizuri pia.
Yeah, huyu mwingine anasema kwamba kwani hayo aliyovaa shingoni ni makamba?
Hizo ni cheni za dhahabu tu. Hatari sana. Ogopa ile familia. Familia moja yani imekaa kistaa kweli, yani familia nzima mpaka watoto wadogo nini mastaa.
Sio kwamba Diamond angekuwa anaonekana ma Rolls Royce alafu kaka yake ambao amekuwa naye
Maisha yanaonekana bado kabisa. Unajua
yuko sokoni mwanangu anatembeza mguu.
wanauza vitu vya ajabu ajabu nini mitumba sana. Hata yani Romy Jons alivyokaa anaishi kistaa zaidi hata kaka yake.
Wewe jamaa unadharau eti anauza vitu vya ajabu ajabu mitumba. Kwa mitumba mwanangu, mitumba ni kitu cha ajabu.
Sasa ni kwa familia sinategemeana yani na familia ile. Yaani umepambana na Mondi toka umeanza.
Lakini kuna mwingine analeta mitumba ma container.
Ya, wapo hivi matajiri. Kuna Fredi Mjabia anauza nguo na ni tajiri. Kwa hiyo kaka mtu sasa ingeonekana labda ni anazunguka mtaani. Kwa hiyo kuna wale wa kuzunguka mtaani. "Wewe mwanangu, tuna saula mwanangu hapa. Nini nini?"
Hizo sio kama yani si ndugu yake na Diamond. Ndio maana hata mzee Abdul alikuwa anamshangaa sana kwa sababu wewe si babake na Diamond, alafu unauza nguo, unaenda kusoti, unaenda kuchagua viatu, unakuja unachukua hata labda 15 unakuja unauza mtaani. Kweli mzee?
Mzee anasema yule ana maisha yake.
Na mimi na maisha yangu.
Haya na mimi ni maisha yangu.
Yeah. Kwa hiyo tunataka waone mzee anaishi kwenye kiyoyozi tu anakula Sasa hivi yupo tu na harakati zake za maisha.
Mzee kashasaulika mwanangu. Dakika 2. Wale ile familia kumbe ikitaka kukupunguza.
Wanapungua tu mzee asivi hata interview hawamfanyii.
Unaona mzee hata asivi Diamond hata zile, oh msaidie babako.
Hazipo. Sasa hivi najua huenda ndo asivi Diamond anamsaidia mzee kwa sababu hata wale waandishi wa habari kumfuatia tena hawamfuatilii. Kwenda kuuliza nini kinaendelea Diamond, mbona Diamond afanye, washa confirm kwamba mzee yule ashatolewa kwenye ile familia. Kwa hata shobo ya kwenda kumtafutia kufanya ma interview haipo. Kwa sababu unakuta sasa hivi pesa inakuwa inaenda kwa yule mzee, anapewa kama kawaida. Anapewa. Kwa hiyo tusikie tu mzee siku moja mtu anajitokeza anaenda kumfanyia interview anasema kwamba alinipa kama 600,000 lakini japokuwa inatosha tu hivyo hivyo tunasukuma sukuma siku. Mzee anapewa milioni 5 akamwambia alinipa kiasi ka kiasi fulani hivi kama tumizi nikala kama shilingi ngapi mzee? Kipindi kile cha 40 ya NJ sije alipewa ilikuwa milioni 5
Kitu kama hicho 500,000 bwana.
500,000 milioni 5.
500,000.
Inatosha hela nyingi sana. Ya kula tu hapo mzee. Fungu 500,000 hela nyingi sana. Tosha kabisa mzee. Sema mzee naye akipata hiyo 500,000 nasikia anakuwa bisho hatari, bisho matata. Kwa sababu mtu ashashika pesa nyingi sana. Kwa hiyo ukipata pesa 500,000 matumizi yake ni ya 500,000 kweli kwa siku. Inakuwa laki si pesa, 500,000 ni change. Anapiga yote.
Kuna kagosa nikamoja jana katika vita zangu nikakutana kama niko laki pesa.
Milioni matumizi.
Wao watu mbona wanadharau hivi?
Chochea, ni laki si pesa, nakuja kwenye na laki hapa. Laki si pesa, milioni matumizi. Yaani milioni ni matumizi, laki si pesa. Tali sana, ogopa.
Kwa kuanza kujenga ni mabii.
Kuanzia milioni 50, 10, 20 ndo anza ni matumizi.
Lakini milioni
Milioni 1 unaanza kutunza ndani, hiyo ni ya matumizi. Laki si pesa, milioni matumizi, grocery.
ila aliyegundua mavinywaji. Mavileo
Yeye anazidi kuwa tajiri, hata unakuta vinywaji pombe.
piga hela sana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Mama Dangote akaja akacheka kweli kweli, Diamond Platnumz akaja akacheka kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema king kama king. Huyu sasa kwamba anasema we love you, we love you Diamond Platnumz. Au haters ni ugumu tu wa maisha umewachanganya, sio kwamba wanakuchukia, ni fact. Wasamehe tu Diamond.
Wacha waongee, wacha wachukie, lakini wewe ni bora zaidi ya jana. Acha waendelee kuteseka tu, waweseke.
Anasema hao ma haters ni kwa sababu tu ya ugumu wa maisha.
Ugumu wa maisha unawachanganya, wanakuongea vibaya kwa sababu maisha yao ni magumu pia.
Wakina Mwijaku. Huyu mwingine anasema kwamba oya kaka, kwamba Diamond kakako anazingua sana ise. Kwa sababu kwamba Diamond mimi shabiki yako sana na una juhudi sana katika maisha kaka. Kwa sababu kwamba unampaga bangi ya wapi huyu Romy Jones Diamond? Kwa sababu kwamba Diamond nyewe wapuuzi mna majungu hadi raha. Huyu hapa sasa kwamba Diamond wamelala yo, walitaka upate aibu wapate cha kuandika, wamelala yo.
Wameteseka, wanaumia huko waliko, moyo wao unapapatika.
Bilivana akaja akasema hatimaye RJ the DJ anabadilisha cheni. Huyu hapa anasema kwamba yani mwamba unavyohesabu tu hizo dola dhahiri inaonekana sio zako. Sasa kwamba Juma Lokole akaja akacheka, Aristotle akaja akacheka. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.